Inayofuata saizi yenu ni mechi ya R1 dhidi ya Manakali kama sijakosea, na ni hatua mbaya zaidi ile, ukipigwa unalia kabisa. Vipi wewe kama beki una kipi cha kuwaambia wanaokutazama, mashabiki zenu na wachezaji wenzako pia?
Mimi nitakachowaambia tu wategemee furaha na mafanikio makubwa, maana tunayoelekezwa na walimu inatupa fursa ya kuona kwamba sisi ni wakubwa na tutazidi kufanya kitu kwa ajili ya watu ambao wanaotutizama. Kwa hiyo wasikati tamaa dhidi yetu, sisi tupo kwa ajili yao na tunakuja uwanjani mazoezini kuipambania nembo ili mradi tufanikiwe kile tunachokitafuta.
Okay. E bana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa Drama TV. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG na leo tuko maeneo ya UE hapa na tumekuja kuwatembelea wachezaji wa timu ya RM Mabingwa. Nadhani unawaona ni viungo vikubwa sana katika timu ya R1 na tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza nao. Mkono wangu wa kushoto niko na mchezaji bora sana Ushindi, na mkono wa kulia niko na kiungo beki hatari sana Sadiki, na watakuwa na machache ya kutuelezea. Kikubwa ni utusikilize na uendelee kufuatilia kile ambacho kinaendelea katika interview yetu ya siku ya leo. Kaka, vipi hali?
Shwari.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Bwana, vipi mazoezi ya leo umeyaonaje?
Mazoezi ya leo ilikuwa ni salama kidogo.
Salama kidogo. Asante sana na tuzungumzie sana kuhusiana na ule mchezo ambao ulipita ambao mliuacha. Wewe mchezo ule ambao mlichukua ushindi uliuonaje kwako wewe?
Mchezo ulikuwa mzuri kati ya sisi na Bilombe, mchezo ulikuwa ni mzuri. Kwa maana tumechukua kwanza, cha kwanza tulitekeleza maadili yenyewe ambayo tumepewa na walimu wetu.
Okay.
Na cha pili tuliyatekeleza vyema, ndio maana tumefuzu kwa kupita.
Katika mechi ile ambayo ilipita kuna kitu gani ambacho kilifanyika pale uwanjani ambacho kwako binafsi hakikukufurahisha kama mchezaji wa timu ya R1?
Yote aliyopita nilifurahia tu.
Nilifurahia.
Nilifurahia.
Nataka kumaanisha kwamba mechi ilivyoanza mpaka ikafikia tamati ikaisha kabisa, hakuna kitu chochote ambacho kilifanyika pale uwanjani. Yawezekana labda katika wachezaji ambao walikuwepo ndani au nje, wale ambao walikuwepo nje pale, labda ambacho kilikuwa sio hakipo sahihi kabisa.
Hicho chote ambacho kilipita uwanjani, yani nilijisi tu ni vyema tu. Yeah.
Na tukiangaza sana kwenye kikosi chenu ambacho kilikuwa pale ndani kwa mabeki walinda mlango, midfielder na wale washambuliaji wenu, ni upande gani ambao uliona kama kuna muda ambao ulikuwa haupo sawa hivi kwao, ambao walikuwa labda kuna nafasi ilifikia stage wakaboronga hivi muda fulani labda katika hao wachezaji ambao nimewataja?
Kwenye madefender.
Na nimetaja katika wale walinda mlango, midfielders na washambuliaji ambao ni nyinyi. Kuna wachezaji gani ambao labda walitumika vibaya kwa muda fulani?
Kwanza naweza nikaongea walinda mlango wetu. Kwanza mlinda mlango wetu alikuwa makini, kwa maana hatujaingizwa goli au namna yote ile. Kwa mabeki wenyewe walikuwa wapo makini.
Okay.
Kwa maana kuanzia namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 wote walikuwa makini, kwa maana dakika za kwanza tumezimaliza vizuri, afu ndo tukafika dakika za pili tena hivyo hivyo. Afu dakika za pili walioboronga ndo wakaanza sabu. Yeah, ndo hivyo.
Asante sana. Na hivi sasa mmekutana na Manakali na nadhani kwenye hatua ya kupigwa na onalia kabisa, maana hapa ni sehemu mbaya zaidi. Ni vipi wewe unahisi kwamba mchezo wenu mnauandalia huu wa R1 dhidi ya Manakali unahisi kwamba utakuwa ni mchezo wa aina gani zaidi?
Mchezo wa hatua ya mtoano ni mchezo mzuri, kwa haujawa kwa ubaya, ni mchezo mzuri, ila mimi nina imani kwa ajili ya kikosi chetu ni kizuri na kiamini, na wajibu tu wa majina ya wachezaji yatatumika, na cha pili tutafanya vizuri, kwa maana tu hiyo mechi ni kubwa na ni ndogo. Atakayofaa iwe kubwa ni sisi, atakayofaa iwe ndogo ni sisi tu wenyewe.
Okay.
Yeah.
Ni mchezaji gani katika timu yenu ya R1 ambaye akikosekana katika mechi hiyo hapo, wewe kama Ushindi uwezi ukajisikia vizuri kabisa siku hiyo?
Yaani wote wakikosekana siwezi nikajisikia vizuri. Kwa naweza nikapendelea sisi sote tuwe tu kwenye mechi hiyo. Yeah.
Na ukapewa nafasi ya kumchagua mchezaji mmoja ambaye unatakiwa umtoe asicheze kabisa katika mchezo wenu katika timu ya Manakali, ungemtoa nani kule?
Wachezaji wa Manakali kwanza siwafahamu. Yeah.
Lakini ushawahi kuhudhuria katika mechi zao ukaziona wanavyozipiga nini vitu kama hivyo?
Bado.
Bado kabisa.
Sijahudhuria hata kwenye mechi yoyote ile. Ila mechi moja tu ya Feba na nine ndo nilihudhuriaga tangu nifike kambini.
Au sio?
Kwa mechi zote sijahudhuriaga tofauti na mechi zetu tu.
Asante sana. Na mpaka sasa jina lako linazidi kwenda viral sana, linakwenda mbali sana. Unahisi kwamba siri ni ipi sasa katika mafanikio yako?
Mafanikio yangu. Cha kwanza mimi nimezaliwa na kipaji. Hicho ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho. Kwa jina langu kwenda ni kawaida tu.
Okay.
Jina langu kwenda ni kawaida, sio cha ajabu, sio kwa dawa, kwa nini a. Mimi sinaga dawa, ndio hivyo.
Unamtegemea Mwenyezi Mungu.
Namtegemea Mwenyezi Mungu. Ala.
Asante sana, asante sana. Na kuna yule mtazamaji pale, inawezekana ni mara yake ya kwanza kuona katika miabara yetu na labda ni mshabiki wenu wa timu ya R1. Unaweza ukawa una kipi cha kumwambia kuhusiana na mechi inayofuata ya Manakali na RA?
Cha kumwambia ni azidi kutuposti.
Okay.
Kwa maana akituposti ndo tunaonekana kwanza mtandaoni, dunia mzima tunaonekana. Kwa hiyo wanajua kumbe kule kambini kuna timu inaitwa R1 na kuna wachezaji wengine ambao wanazidi kuperform. Kwa na wanafanya vizuri. Hivyo inaweza ikafurahisha sana kwake. Na cha pili, namshukuru kwanza kwa kuja leo, maana tulivyoanza tumeanza ligi na tunaenda kwa hatua kumaliza, nilikuwa sijamuona.
Okay.
Hajanifanyia hata interview. Kwa leo amekuja anifanyia interview, kwa hiyo najihisi furaha.
Asante sana.
Yeah.
Bwana, mimi nikutakie tu siku njema na mafanikio mema katika siku hiyo ambayo mtakwenda kufanya mchezo wenu wa R1 na Manakali.
Asante sana.
Asante sana. Nikiangazia mkono wangu wa kulia hapa niko na kiungo beki bora sana hapa kambini na nadhani mnamfahamu sana. Kaka vipi?
Safi, mzima.
Mzima kabisa. Vipi mishe zinaendaje siku hizi?
Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Asante sana. Na tukianzia hapa, zoezi ya leo kwako binafsi Sadiki, umeionaje?
Zoezi ya leo nimeshukuru, nimeifanya, sijapata majeraha na nimefanya mazoezi, mwili umerecover vizuri. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Asante sana. Na kama beki katika timu ya R1 ni changamoto gani ambayo unaipitia hasa katika mechi zenu?
Changamoto ninayopitia ni kukaba tu, ndo kazi niliyochagua mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni changamoto katika changamoto hizo.
Kuna mechi ambayo ilifanyika zone ya 14, nadhani ilikuwa ni mechi yenu, sijui kama ilikuwa ni mechi yenu dhidi ya Bilombe kama sijakosea, ilikuwa ni kwenye makundi. Ulikuwa unacheza kwenye mkono wa kulia, sijui kama namba 2 kama sijakosea. Vipi, ile ni namba ambayo una uzoefu nayo au walikuwa wamekuweka kwenye mechi ile pale? Maana wengi wamezoea kukuona kwenye center pale.
Mimi ni mchezaji kiraka, naweza nikasema hivyo. Ya walimu kwanza wananiamini na wanaona naweza nikafanya kitu kikaleta mafanikio. Ya kuanzia mechi sijui ligi watoto wadogo mpaka hivi na perform namba 2, mbavu ya kulia. Kwa hiyo mi napangwa tu na walimu, hata wakiniambia utaperform namba fulani, mi nafanya tu, natekeleza kwa sababu ni kazi yangu na ni wajibu wangu.
Asante sana. Na mpaka sasa nadhani wewe ni beki ambaye unaongoza kwenye lile swala la kupanda na kwenda kufanya mashambulizi na kurudi haraka sana. Unahisi kwamba siri ni gani hasa kwenye mambo hayo?
Siri ni mazoezi, tufanye kwanza mazoezi binafsi, alafu tufanye mazoezi na timu na tutekeleze sana maelekezo ya walimu. Hiyo inatusaidia zaidi sana tufanikiwe na tuweze kufika mbali zaidi sana. Hakuna siri zaidi ya hiyo hapo.
Okay, asante sana. Na mechi inayofuata saizi yenu ni mechi ya R1 dhidi ya Manakali kama sijakosea, na ni hatua mbaya zaidi ile, ukipigwa unalia kabisa. Vipi wewe kama beki una kipi cha kuwaambia wanaokutazama mashabiki zenu na wachezaji wenzako pia?
Mimi nitakachowaambia tu wategemee furaha na mafanikio makubwa, maana tunayoelekezwa na walimu inatupa fursa ya kuona kwamba sisi ni wakubwa na tutazidi kufanya kitu kwa ajili ya watu ambao wanaotutizama. Kwa hiyo wasikati tamaa dhidi yetu, sisi tupo kwa ajili yao na tunakuja uwanjani mazoezini kuipambania nembo ili mradi tufanikiwe kile tunachokitafuta.
Okay. Asante sana bana, mimi sidhani kama tunaweza tukawa tuna mengi ya kuongea. Niseme tu kwamba nimeshukuru sana kwa haya machache ambayo umetuambia, na nikutakie tu siku njema ya leo na mafanikio mema katika siku mnayokwenda kuifanya hiyo mechi itakayokuja.
Asante sana bro.
Asante sana bana. Bana, hayo ni machache kutoka kwa wachezaji wa R1. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Side Boy aka Kaplano Jina, hapa ni Drama TV. Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika miabara yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera niko na Sapo. Ciao.